Waombeeni, ombeeni familia zenu, ombeeni watoto wenu na waleteni watoto wenu kanisani. Na nyie mjue ndio mnaokaa na watoto muda mwingi, kwa hiyo mwaleteni kusali. Hata ukiangalia sasa hivi, pokuwa naangalia huku na huku, nimeona akina mama ndio wengi. Kwa hiyo endeleeni kuliombea kanisa na wafundisheni watoto wenu maadili, msiwapotoshe, wavae vizuri. Akitoka amevaa vibaya, mwambie wajwarakubi. Tulisema juzi, sijui jana, tuliwaambia kwamba inabidi usimame, uwe mtu wa kujisimamia. Pilato hakuweza kujisimamia. Sasa ninawaambia jisimamieni, wasimamie watoto wenu wa kike na wa kiume. Dunia ya sasa inahitaji kusimama imara. Msiposimama imara, mtavuna mlichopanda, ambacho mtavuna nini? Mtavuna vitu vya ajabu ajabu. Kuna ushoga, sijui kuna mambo ya aina gani sasa hivi, uchafu wote uko katika dunia hii. Msipoangalia watoto wenu wanaweza wakafanana kama wakati ule wale waliokuwepo. Nyerere alikuwa anasema sisi wa Tanzania sio dodoki. Dodoki ndio huwa unaweka kwenye maji alafu inatoka na nini na uchafu wote. Kwa hiyo waambieni watoto wenu, nyie sio madodoki. Yaani unaingia kila mahali, kila kitu unataka kubeba. Unajua kuwa vijana hao wakiwa mateenagers, yaani umri wa kubalehe huu, kila kitu mtindo, kila mtindo, hii mitepesho na mambo kama hayo sio mitindo yetu. Akina mama ndio wanavaa hereni, lakini akina baba, lakini ukiangalia kwenye television ndio unaona akina baba ndio wamevaa hereni, ujue hao wameisha kutoka, hao sio wenzetu, hao wameisha poteza dira, wanahitaji kurekebishwa. Kwa hiyo watoto wenu wasije na vitu hivyo kutoka mashuleni ukamwangalia hivi, wainukaje? Umechoka kusoma sasa hivi, lala tu basi. Akiwa na mambo hayo muulize, mfunde, mlee, mkanye, na msiwaachie watoto wenu wanapotoka shuleni, msiwaachie hawa wafanyakazi wa nyumbani. Na wewe tafuta muda, licha ya kwamba unatafuta unahangaika, tafuta muda wa kukaa na mtoto wako, ongea naye. Hapo ndipo utafanya au utatunza heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo ambao nyie akina mama amewapatia baada ya ufufuko. Nyie ndiyo mmeshuhudia ufufuko mkiwa wa kwanza. Na watoto wa kike wanapovaa vibaya, waambieni kwamba mnawanyanyasa kijinsia wanaume. Waambieni unapovaa vibaya unamnyanyasa kijinsia mwanaume.